Unajua wenzetu wazungu, sisi wa Afrika sijui wanatuchukuliaje, ila nadhani kwa sababu Waafrika wengi ni ombaomba kwao, ndio sababu. Lakini sababu ambayo ni ya msingi zaidi ambayo nataka niiseme kwa muda huu, ili Afrika iweze kurudishiwa heshima yake, kwa sababu vitu vingine vyote ambavyo vinafanyika chini ya jua wazungu wameshatutangulia, na tukivifanya inaonekana kana kwamba hakina maana, kwa sababu kilishafanyika miaka hiyo na kinaendelea mpaka nyakati hizi. Sasa kitu ambacho kinaweza ikarudisha heshima kwa bara la Afrika labda ni kitu hiki hiki kimoja. Nisikilize kwa makini, kitu hiki. Atokee Mwafrika yoyote ambaye atapambana mpaka papatikane dawa ya ukimwi, Afrika itarudi kwenye heshima yake na tutaheshimika ulimwenguni kote, kwa sababu hao wazungu wanatuona kama matako yao. Sasa kuna mwingine anasema, mbona wanatumia neno gumu? Paulo katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8 inasema alipoyatafuta mambo yote aliyaona kama hasara, lakini anamalizia neno moja pale, anasema niliyaona kama mavi. Kwa hiyo hilo neno matako sio tusi, ila ni uchungu nilionao kuona Afrika inadharaulika wakati ina rasilimali kila sehemu na ina kila kitu ambacho pengine kinaweza ikaifanya Afrika iheshimike, ila tunashindwa kuheshimika wa Afrika kwa sababu akili zetu tulizifunika kwenye chungu, zikatokotwa, zikazindikwa, zikaharibikiwa, zikamwagwa huko, sijui zilimwagwa baharini, sijui zilimwagwa wapi. Sasa nikuulize na wewe, akili zako ulizipeleka wapi? Kwa nini uamke ukafanya vitu ambavyo vinaonekana katika jamii? Kwa nini uamke ukafanya vitu ambavyo vinaweza vikaleta matokeo chanya kwenye ulimwengu huu? Umefanya nini ambacho tunaweza kusema wewe naye ni miongoni mwa watu walioko duniani hapa ulimwenguni? Umefanya kipi? Unaweza ukaniangalia, niangalie, wewe huyo umefanya kitu kipi ambacho unaweza ukasema hapa duniani nimekifanya kina matokeo chanya kwa ajili ya kizazi hiki na kijacho? Tunaona wenzetu wanatuvumbua teknolojia kila siku. Tuna huko hapa TikTok, kwa sijui wapi, Facebook, Instagram. Hebu zinduka, acha akili mbovu wewe. Unajua wenzetu wazungu, sisi wa Afrika sijui wanatuchukuliaje, ila nadhani kwa sababu Waafrika wengi ni ombaomba kwao, ndio sababu. Lakini sababu ambayo ni ya msingi zaidi ambayo nataka niiseme kwa muda huu, ili Afrika iweze kurudishiwa heshima yake, kwa sababu vitu vingine vyote ambavyo vinafanyika chini ya jua wazungu wameshatutangulia, na tukivifanya inaonekana kana kwamba hakina maana, kwa sababu kilishafanyika miaka hiyo na kinaendelea mpaka nyakati hizi. Sasa kitu ambacho kinaweza ikarudisha heshima kwa bara la Afrika labda ni kitu hiki hiki kimoja. Nisikilize kwa makini, kitu hiki. Atokee Mwafrika yoyote ambaye atapambana mpaka papatikane dawa ya ukimwi, Afrika itarudi kwenye heshima yake na tutaheshimika ulimwenguni kote, kwa sababu hao wazungu wanatuona kama matako yao. Sasa kuna mwingine anasema, mbona wanatumia neno gumu? Paulo katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8 inasema alipoyatafuta mambo yote aliyaona kama hasara, lakini anamalizia neno moja pale, anasema niliyaona kama mavi. Kwa hiyo hilo neno matako sio tusi, ila ni uchungu nilionao kuona Afrika inadharaulika wakati ina rasilimali kila sehemu na ina kila kitu ambacho pengine kinaweza ikaifanya Afrika iheshimike, ila tunashindwa kuheshimika wa Afrika kwa sababu akili zetu tulizifunika kwenye chungu, zikatokotwa, zikazindikwa, zikaharibikiwa, zikamwagwa huko, sijui zilimwagwa baharini, sijui zilimwagwa wapi. Sasa nikuulize na wewe, akili zako ulizipeleka wapi? Kwa nini uamke ukafanya vitu ambavyo vinaonekana katika jamii? Kwa nini uamke ukafanya vitu ambavyo vinaweza vikaleta matokeo chanya kwenye ulimwengu huu? Umefanya nini ambacho tunaweza kusema wewe naye ni miongoni mwa watu walioko duniani hapa ulimwenguni? Umefanya kipi? Unaweza ukaniangalia, niangalie, wewe huyo umefanya kitu kipi ambacho unaweza ukasema hapa duniani nimekifanya kina matokeo chanya kwa ajili ya kizazi hiki na kijacho?
Tunaona wenzetu wanatuvumbua teknolojia kila siku. Tuna huko hapa TikTok, kwa sijui wapi, Facebook, Instagram. Hebu zinduka, wacha akili mbovu wewe.